Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya uchaguzi wa mwaka 2024 na 2019, 2020. Sababu zote ni chaguzi ambazo waliengua wagombea, wakaondoa mawakala kwenye vituo, wakajitangaza kwa nguvu, wakaweka makura fake na kila mtu alikuwa anaona. Lakini hapa 2024 kulikuwa na kuna jambo lingine pia lilijitokeza. Kama unakumbuka, aliyekuwa mwenyekiti wetu wakati huo alizungumza juu ya wagombea wa serikali za mitaa waliouawa mwaka jana 2024. Kama utakuwa unakumbuka, tulikuwa na mtu anaitwa, namkumbuka kwa jina moja, anaitwa Modestus, alikuwa anagombea hapa Gongo la Mboto, ujumbe wa serikali za mitaa. Na alipogundua kwamba kuna kura bandia zinataka kuingia kwenye vituo, akawa anapambana kuzuia zisiingie, na askari walimpiga risasi, alikufa. Na tuna mgombea wetu mwingine mkoani Singida kwenye jimbo la wilaya ya Manyoni, kitongoji cha Stendi. Aliuawa usiku wa kuamkia uchaguzi na askari magereza. Na tuna mgombea wetu mwingine Tunduma, alikatwa katwa mapanga mpaka kufa usiku wa kuamkia uchaguzi, na waliofanya hayo matukio ni Green Guard. So unaweza ukaona kwamba imefika hatua damu ya watu mpaka imwagike ili mtu aweze kubaki madarakani. Ni kitu ambacho si mazoea ya Watanzania, si mazoea ya jamii yetu. Kwa hiyo watu wanashangaa na haya mambo yanafanywa kwenye utawala wa huyu mama. Unajua, kwa sisi wanawake inatusumbua sana. Tuliwahi kufikiria labda Magufuli alikuwa ni mwanaume, kuna namna alikuwa hapati yale maumivu ya watu kupotea. Lakini tukadhani pengine mambo yanaweza kabadilika kwa sababu aliyeingia madarakani ni mwanamke, anajua uchungu wa kuzaa. Lakini unaona vitu ni vile vile, na inajaribu kutuma tu ujumbe kwamba mtu ambaye ni katili ni katili tu bila kujali jinsi yake. Yaani mtu katili ni katili, mtu muuaji ni muuaji. Huyu mama amejaribu kutuonyeshea hivyo. Yaani tusiamini vile ambavyo tuliwahi kuamini kwamba akiwa mwanamke kuna huruma inaweza ikawepo. Hiyo kitu imeshindikana. Kwa mfano sasa, kama hii swala la wagombea wetu kuuawa kwenye kipindi cha uchaguzi, yani mpaka amwage damu ndo yeye aweze kubaki madarakani. Na sio tu kwenye huo uchaguzi, utakuwa wewe mwenyewe ni shuhuda kwamba sasa hivi hata tu wale watu wanaoikosoa serikali, sasa hivi watu wanatekwa sana, sasa hivi watu wanapotea sana, watu wanauawa. Na bahati mbaya sana yeye ni rais na amekaa kimya, na angalau ukimya wake unajaribu kutuma ujumbe kwa Watanzania kwamba kwa namna moja ama nyingine amiri jeshi mkuu ambaye ni msimamizi wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama anaweza kuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine juu ya haya matukio yanayoendelea ya watu kutekwa, ya watu kuuawa, ya watu kupotea. Hakuna namna utakwepa rais kuwajibika kwenye jambo gumu kama hili linalohusu uhai wa watu. So hakuna namna anaweza kukwepa. Lakini pia nimkumbushe Mheshimiwa Samia, napenda kuzungumza napenda kurejea kwamba namkumbusha mimi kama binadamu, mimi kama mwanamke, kama yeye, wakiongea wanaume sana anaweza akahisi anaonewa. Uislamu, yeye ni Muislamu. Muislamu ni mcha Mungu. Uislamu sio ule ushungi anaovaa, sio ule ushungi. Uislamu sio yale maijabu anayovaa yanapendeza mwilini. Uislamu sio yeye kuswali asubuhi, mchana na jioni. Huo sio Uislamu. Uislamu ni matendo. Uislamu ni huruma. Uislamu ni utu wema. Uislamu ni kweli, Uislamu ni haki. Kwa hiyo kama hayafanyi hayo, Akidhani kwamba atajificha kwenye kichaka cha ushungi, atajificha kwenye kichaka cha hijabu, Mungu atamuumbua. Mahali popote pale ambapo duniani watu walipigania mabadiliko, watu walikufa. Lakini watu hawakufa wakaisha. Wako waliobaki ambao walienda kuleta mabadiliko katika hizo nchi zao. Kwa hiyo watu hawatakufa wakaisha. Na hii isiwarudishe nyuma wapigania haki, wapigania mabadiliko kwa taifa letu. Wasirudi nyuma kwa sababu kuna mtu anauawa. Wasirudi nyuma kwa sababu kuna mtu anatekwa. Nafikiri hii iongeze hasira zaidi na iongeze ari, iongeze shauku ya kutaka kuleta mabadiliko katika nchi yetu, ili angalau hivyo vifo vikitokea sasa, kipindi hiki tunachotafuta mabadiliko, viwe vimetokea kwa mara ya kwanza na visije kutokea tena katika vizazi vyetu vinavyokuja. Lakini ukija huu uchaguzi wa 2025 ambao ndo hizi kampeni zao wameanza, huu uchaguzi wizi wa kura wameutungia sheria. Mwanzoni tulikuwa tunasema mtu ama wakala anapokuwa kwenye kituo cha kupigia kura anatakiwa kuwa na simu yake kwenye kituo, kwa sababu wakala anasimama badala ya mgombea kwenye kituo. Kwa mahali popote, na mgombea hawezi kuwa kila mahali, ndio maana anaweka mawakala wake. Kwa kama kuna tatizo lolote linatokea kwenye kituo, wakala anakuwa anaweza kuwasiliana na mgombea. Sasa CCM sasa hivi wametunga sheria, wakala haruhusiwi kuwa na simu yake kwenye kituo cha kupigia kura. Anayeruhusiwa kuwa na simu ni yule afisa uchaguzi. Afisa uchaguzi ambaye sisi wote tunajua anafanya kazi za CCM. Sasa ukimnyang'anya wakala simu, tafsiri yake ni kwamba chochote kitakachotokea kwenye kituo, wakala hana fursa ya kuwasiliana na mgombea wake. Kwa kama kuna maboksi ya kura wanataka kuingiza, hawezi kufanya mawasiliano, kwa hawezi kupata msaada wowote. Itaishia hivyo. Kila tukio litakaloendelea pale ndani hakutakuwa na fursa ya kubadilisha chochote, kwa sababu wakala hana hiyo fursa ya kuwasiliana na mgombea wake. Lakini pia ilikuwa mnapomaliza uchaguzi, wakala anatakiwa kuondoka na ile nakala, kopi ya nakala ya matokeo, ni kopi, nakala ndo hiyo kopi. Anatakiwa kuondoka na nakala ya matokeo ya hicho kituo. Na sasa hivi wametunga sheria kwamba kwa sababu kama umepata matokeo na Chadema imeshinda dhidi ya CCM, ili waweze kuiba zile kura vizuri, sheria inasema, kanuni hizi kanuni walizozitunga sasa hivi zinasema msimamizi wa uchaguzi atakupa fomu ya matokeo, nakala ya fomu ya matokeo endapo hicho kituo kitakuwa na hizo fomu zinazojitosheleza. Kwa hiyo zisipojitosheleza hutapata ile fomu. Kwa hiyo hata ukitaka kuibua complaints baadaye na ukaamua kwenda kuya challenge yale matokeo mahakamani, huwezi kwa sababu huna vithibitisho. Ndio maana ninasema sasa hivi 2025 CCM wameamua kutunga sheria za kulinda wizi wa kura. Lakini pia hapo hapo kwenye kituo cha kupigia kura ambacho utaratibu wa awali ilikuwa mkimaliza kupiga kura mnazihesabu zile kura. Mkishamaliza kuzihesabu ndio hiyo nasema mna sign kwenye ile fomu ya matokeo. Sasa hivi msimamizi wa uchaguzi akiona hiki kituo labda kuna viashiria vya Chadema kushinda au chama kingine kushinda, ana uwezo wa kuambia kwamba haya matokeo hatutahesabia hapa. Na hii imetokea pia 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninasema sasa hivi wanahalalisha kwa kuzitungia sheria, yani kwa kutunga sheria za wizi ambao wanaufanya. Kwa hiyo unaona msimamizi wa uchaguzi anaweza yeye akaamua kwamba tuhesabie hapa, au akiona mazingira ya pale hayamridhishi, anaweza yeye akaamua ni wapi zile kura ziende zikahesabiwe.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Hayo maboksi yanatakiwa yapakiliwe kwenye magari yaende. Nini kitatokea hapo katikati? Hakuna anayejua. Kwa hiyo safari hii wamehalalisha wizi wa kura kwa kutungia sheria. Asa mnakuwaje na uchaguzi wa aina hiyo? Mnakuwaje na huo uchaguzi? Ndio maana tunashangaa, mimi nashangaa kuona kuna chama kinajiita ni chama cha upinzani kinakwenda kwenye uchaguzi wenye sura ya ajabu namna hiyo. Nashangaa sana. Nafikiri CCM wamezoea kuahidi, na aliyekuwa rais leo naye yuko kwenye majukwaa anatoa ahadi. Na napenda nimkumbushe Mheshimiwa Rais, sijui ni kujisahau au ni kuwaona Watanzania ni wajinga. Wameshaahidi mambo mengi hawajawahi kuyatekeleza. Leo wanarudi wanayaahidi tena yale yale kwa wananchi. Nilikuwa naona kwenye mkutano wao anasema atahakikisha maiti hazizuiliwi kutolewa hospitali pale ambapo yule mgonjwa ama wenye yule mgonjwa watashindwa kulipia gharama za matibabu. Sasa unajiuliza kwa waliokuwa wanafuatilia hii ahadi walishaitoa na tangazo la serikali lilishatoka tangu mwezi wa 9, mwezi wa 8 mwaka 2021, mwezi wa 8 wa 9, mwezi wa 8 au wa 9 mwaka 2021. Na wanaweza wakataka kusema labda alikuwa ni Magufuli. Mwezi wa 9 Magufuli alikuwa ameshakufa. Kwa hiyo hii ahadi ilitolewa na tangazo la serikali lilitoka kupitia Wizara ya Fedha, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2021 kwamba maiti hazitazuiliwa kutoka eti tu yule aliyefariki hakulipa gharama za matibabu. Kwa unaona kwamba rais anarudi kuahidi jambo ambalo lilipaswa kuwa lilishatekelezwa, alishaahidi. Na ahadi wanatoa ni nyingi sana. Mi siwezi kuongeza chochote kwenye maneno anayoyasema Polepole, kwa sababu anayeongea ni mhusika, yani anayezungumza, yani ni kama mtu aliwahi kuwa mwizi. Sasa ametoka hadharani anasema mimi ndo niliyekuaga naiba. Unanielewa? Kwa Polepole amekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, nafasi kubwa kabisa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu, amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Bahati nzuri hazungumzi mambo mapya. Hicho ndo Watanzania wanatakiwa kujua, hazungumzi mambo mapya. Ili jambo kwa mfano amezungumza mradi wa makaa ya mawe kusini kupewa Rostam Aziz kwa bilioni 5. Kwa nini jambo geni? Kwa nini jambo geni? Sio jambo geni, ni jambo ambalo mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Lissu alilizungumza akiwa kusini, na kabla hajamaliza kusema, kabla hajaweka ushahidi mezani, alikamatwa. Sasa hivi yuko ndani, amepewa kesi ya uhaini. Kwa hiyo hiki alichokisema Polepole kinajaribu tu kuthibitisha kwamba yale ambayo Mheshimiwa Lissu aliyasema kuhusu makaa ya mawe ndio haya anayoyasema Polepole. Polepole anasema jambo jipya gani ambalo sisi wapinzani hatujaligusa? Kwa tafsiri nyingine, na nitamani sana Watanzania wafikiri kama ambavyo ninafikiri. Kitendo cha Mheshimiwa Lissu kushtakiwa kwa makosa haya ya uongo, ya uhaini, ni kitendo cha kuzima sauti zinazopigania na kutetea maslahi mapana ya rasilimali za nchi hii. Hicho ndo kitu pekee ambacho mimi naweza kukiona. Sasa sijui ni zungumzeje, lakini kiukweli Watokee na ninashawishi wajitokeze na wana CCM wengine wenye huo uzalendo, wenye huo utayari wa kuusema ukweli kama ambavyo Polepole ameamua kuusema huo ukweli. Kwa sababu sio kila ukweli anaujua Polepole. Uko ukweli anaujua mwana CCM mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo kama alivyojitokeza Polepole, wajitokeze na wana CCM wengine waseme yako mambo anayajua ambayo wakipata ujasiri wa kuyasema tutaliponya taifa letu. Yeye ndo ameweka mpira kwa pani, sio Chadema, asijisaulishe. Yeye ndo ameweka mpira kwa pani. Yaani kama wewe umemteua mkurugenzi wa tume, umemteua mwenyekiti, umeteua makamishna, hawa wakurugenzi wote wanafanya kazi chini yako, pamoja na watumishi waandamizi wote wanafanya kazi chini yako, jeshi la polisi linasikiliza maelekezo yako, kila mahali wewe ndo unayetoa maelekezo, na bado umediriki kumkamata mshindani wako, unamuweka ndani kwa makosa ya uongo. Wewe ndo umeogopa uchaguzi. Wewe ndo umeogopa uchaguzi. Huwezi ukamfunga Lissu kipindi cha uchaguzi alafu ukasema Lissu ameweka mpira kwa pani. Lissu ameweka mpira kwa pani. Umemweka magereza kule anasota, unasema sisi tumeweka mpira kwa pani. Tumewekaje mpira kwa pani? Okay, umezuia shughuli za chama zisiendelee kabisa kwenye mwaka mgumu kabisa, mwaka wa uchaguzi. Kwa nini hutaki? Kwa sababu unaona Chadema wana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Nikiwaacha wakaendelea kufanya shughuli za chama kama ambavyo wanafanya, na sasa hivi tulikuwa kwenye operation, tulikuwa kwenye campaign kubwa kabisa ya kuhakikisha tuna uhabarisha umma uunge mkono hii campaign ya no reform no election. Sasa baada ya kuona kwamba hii campaign inaenda mpaka kwenye vijiji wanaelewa, kwenye vitongoji wanaelewa, umezuia shughuli za chama zisiendelee. Unatumia jeshi la polisi kuhakikisha hakuna mkutano unafanyika wa hadhara, vikao vya ndani mnavizia, kila mahali umezuia. Unasemaje kwamba sisi tumeweka mpira kwa pani? Wewe uliyetunga sheria za kuiba uchaguzi ndio umeweka mpira kwa pani. Na unaweka mpira kwa pani kwa sababu huna ushawishi. Huna ushawishi wa kusema kwamba utaenda kwenye uchaguzi huru na haki ukashinda. Huna. Kwa hiyo yeye ndo aliyepoteza ushawishi kwa Watanzania na haoni namna yoyote ya kushinda huu uchaguzi zaidi ya kumweka Lissu ndani, zaidi ya kufungia Chadema na kutengeneza vyama vingine, zaidi ya kuzuia shughuli zozote zinazoitwa no reform no election huko mtaani zisiendelee. Yeye ndo aliyeweka mpira kwa pani, na hata Watanzania wanajua yeye ndo ameweka mpira kwa pani, sio sisi. Kama anataka, sisi tunataka mchezo huru. Kwa mtu anayetaka mchezo huru, huwezi ukasema ameweka mpira kwa pani. Sisi tunataka Watanzania kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema, mamlaka na madaraka yote msingi wake utakuwa ni wananchi, na serikali itawajibika kwa wananchi, na lengo kuu la serikali litakuwa ni kuleta ustawi kwa wananchi. Sisi hicho ndo tunachokitaka, turudishe mamlaka kwa wenye nayo. Wakiitaka CCM waichague CCM, wakiitaka Chadema waichague Chadema. Sasa sisi, wewe ndo unayekataa, hutaki watu waichague Chadema kwa uhalali, hutaki wewe uingie madarakani kwa uhalali. Wewe ndo umeweka mpira kwa pani. Una jeshi, una dola, you have got everything. Kwa unatumia madaraka makubwa ulionayo kuhakikisha unazima sauti ya mtu mwingine yoyote, ama kuhakikisha unazima sauti ya chama kikuu cha upinzani kama Chadema chenye wafuasi na wanachama sio milioni 1, sio milioni 2, ni mamilioni ya Watanzania, ni wafuasi na wengine ni wanachama wa Chadema. Sasa unamfungia mpinzani wako mkuu, unaenda unajitengenezea vyama vyako, unasema kwamba umeingia kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi gani? Jana nilikuwa naona afisa uchaguzi wa mkoa wa Arusha anasema kati ya kata 160 nadhani 164 CCM imepita bila kupingwa kwenye kata zaidi ya 120.
Kwa hiyo hao wanaowaita wapinzani, hao wanaoita wapinzani, vyama vingine 18 vimeweka wagombea wa udiwani 36 mkoa mzima. Sasa na kuna majimbo hayana kabisa mgombea wa upinzani. Wameenda CCM peke yao. Huo ni uchaguzi. Hiyo ni unajitekenya, unacheka, maisha mengine yanaendelea. Asante sana.